JKT Tanzania, JKT ikiongozwa na mwalimu Ahmadi Ali. Ni mafanikio makubwa kwa JKT kuanza kutoa sare na Yanga. Yanga ambayo msimu huu imekuwa na kikosi bora, kimeongeza kikosi, lakini pia JKT imekuwa na mchezo mzuri, mwenendo wake wa tangu kuanza ligi haijapoteza kwa magoli mengi kama msimu ambao uliotangulia ambapo alikuwa Baresi ndio alikuwa anaiongoza timu msimu ule. Lakini leo amefanikiwa kupata kwenda sare. Tutarudi hapa katika records kuja kuona ni kwa muda gani JKT Tanzania alikuwa hajapata sare na Yanga. Leo inaenda kuingia katika historia. Tunautazama mchezo huo, nikianza na Ali Luambano, technical. Leo mwalimu Ahmadi Ali wapi alipofaulu, kabla tujaenda kwenda kuangalia mchezaji mmoja mmoja na viwango vyao?
Kwanza ni kwenye approach ya mchezo ambao alikuwa ameingia nao na kuweza kujua kwamba ni sehemu gani ambazo Young Africans walikuwa hatari. Moja kati ya sehemu ambayo mwalimu alijua kwamba Young Africans watakuwa hatari ni kwenye eneo la midfield, kwa maana kwamba kwenye viungo wao wawili, kwa maana ya namba 10 wawili ambao walikuwa wanacheza Clatous Chota Chama pamoja na Pacome Zouzoua ambaye alikuwa anasomeka kama winga, lakini muda mwingi operation zake alikuwa anazifanyia ndani. Kwa mwalimu alichokuwa anakifanya, alianza na viungo wawili kwenye idara ya chini, kwa maana ya viungo wakabaji wawili, ili kuweza kutengeneza idadi kubwa ya namba kwenye eneo lao la mwisho, kwenye eneo la kujilinda, kwa maana alikuwa na walinzi wawili kwa maana ya Elson Katanga pamoja na Wilson Nangu, afu juu yake kukawa kuna viungo wengine wawili ambao jukumu lao lilikuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba Pacome Zouzoua pamoja na Clatous Chota Chama hawapati nafasi ya kuweza kucreate nafasi kutokea ndani, na hicho kwa anakifanya ni kuwalazimisha Yanga wapite pembeni, kwa kuwa ndani walikuwa wameweka idadi kubwa ya wachezaji kwenye hilo eneo na kuwafanya Yanga wapite pembeni. Wakipita pembeni walikuwa wanajua kabisa kwamba plani ambayo itakuwepo ni kwa kina Shadrack Sakaboka pamoja na Israel Mwenda kupiga mipira, kupiga cross, na watakapoenda kupiga cross wanajua kabisa kwamba Wilson Nangu licha ya kimo chake kuwa ni kifupi, lakini bado ana uwezo wa kwenda kuwania hiyo mipira ya juu. Vivyo hivyo pia kwa Edson Katanga. Kwa hiyo plani ya Yanga ilikuwa imevurugika mara baada ya mwalimu Ahmad Ally kuweka idadi kubwa ya watu kwenye idara ya midfield na kuweza kuhakikisha kwamba Yanga wa create nafasi kutokea ndani. Na ukiangalia kwenye mechi nyingi ambazo Young Africans wamepata matokeo, walikuwa wanapita zaidi ndani kuliko kupita pembeni. Yanga wanafunga kwa cross, lakini sio kwa idadi kubwa hivyo kwa cross. Yanga magoli yao mengi yanapita katikati kwa kuwa wana idadi kubwa ya viungo ambao wana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi. Unazungumza hapa watu kama kina Stephane Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya pia ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Mtu kama Maxi Mpia Nzengeli pia ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo nafasi nyingi ambazo wanazitengeneza ni kupitia kwenye zone 14. Hapa ndipo, ili ndio eneo ambalo wamekuwa wakitengeneza nafasi. Kwa hiyo mwalimu Ahmad Ally, moja kati ya sehemu ambayo alikuwa anahakikisha wanakuwa imara zaidi ni kwenye eneo lao la zone 14, kuweza kuhakikisha kwamba wanazuia mipira yote ambayo itakuwa inapigwa penetration pass kwenye hilo eneo, na walicheza vizuri sana. Ukiangalia kina Hassan Dilunga jinsi ambavyo alikuwa anarudi kuja kuwasaidia wenzake, Ali Msengi, hicho ndio kitu kingine ambacho alikuwa anakifanya kwa ubora mkubwa, bila kumsahau Hassan Nasor Maulid. Mara baada ya hapo, nini ambacho alikuwa anahitaji kuweza kukifanya? Kitu kingine alichokuwa amekipatia mwalimu Ahmad Ally ni namna ambavyo alikuwa anakwenda kufanya mabadiliko mara baada ya kuona kwamba timu yake na imeweza kubata kwa dakika 45 dakika 45 dhidi ya Yanga kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wanavyorudi, alijua kabisa kwamba energy imepungua kwa wachezaji wake. Yanga atakuja kwa kuweza kuhakikisha kwamba wana wa press ili waweze kufanya makosa, na muda mwingi unapokuwa umechoka ni mwili ni rahisi kuanza kufanya makosa, maana yake akili inachoka, mwili unachoka, unaanza kufanya makosa. Kwa hiyo mara baada ya kuona kwamba kipindi cha kwanza wameweza kuwadhibiti vizuri Young Africans, kipindi cha pili walichokifanya, mwalimu akaenda kwa introduce wachezaji wawili kwenye eneo la midfield. Alimuingiza Mark Edward kwenye idara la midfield kwa ajili ya kwenda kuongeza energy mpya kwenye kikosi, na alikuwa na msaada mkubwa sana kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kwangu mimi leo ukimwangalia mwalimu Ahmad Ally alikuwa na sehemu nyingi ambazo amefanikiwa. Alifanikiwa kwenye eneo la kuweza kuwazuia ubora ndani ya Young Africans, lakini pia kitu kingine ambacho aliweza kufanikiwa ni mabadiliko ambayo alikuwa anafanya kulingana na mahitaji ya mchezo. Kitu cha pili pia ambacho alifanikiwa ni namna ambavyo alikuwa anaweza kuwauliza maswali magumu Young Africans mara baada ya yeye kuweza kuupata mpira. Kipindi ambacho alikuwa hana mpira alikuwa anazuia vizuri yeye pamoja na vijana wake, lakini mara baada ya kupata mpira walikuwa hawautupi kwenda kwa Young Africans. Mara baada ya kupata mpira walikuwa wanafanya positive transition kwenda kwa Young Africans, na bado yake ni kwa maana kwamba hawakuwa na bahati kwa namna hiyo. Walipata counter attack mbili ambazo zote hazikuweza kwenda kuzaa mabao, ikiwepo moja ambayo alipiga, ilikuwa ni Gamba Matiko ameitengeneza. Kuna mshambuliaji wao mmoja amekwenda kukosa mara baada ya Djigui Diarra kuweza kwenda kufanya save. Kwa hiyo ukiangalia plan yake ilikuwa nzuri, watazuia Idadi kubwa ya wachezaji watakwenda kushambulia kwa counter attack, kwa kuwa wanajua kabisa kwamba sifa ya wachezaji wa Young Africans hususan upande wao wa kushoto, Shadrack Isakaboka sio mchezaji ambaye amekuwa na ni bora kwenye discipline ya kukaa kwenye eneo lake. Muda mwingi Shadrack Isakaboka amekuwa akivuka mstari wa katikati kwenda kushambulia. Kwa hiyo kitu ambacho alikuwa anakifanya, tumieni upande wa kushoto wa Young Africans kwenda kutengeneza mashambulizi, na tusipofungwa bao ndani ya dakika 70 Young Africans watakuja na idadi kubwa ya watu kuja kutushambulia. Kwa hiyo tengeneza idadi ya watu ambao watakuwa nyuma ya walinzi wa pembeni wa Young Africans, ukipata mpira twende tukashambulie kupitia hao watu, na ilikuwa inaweza kwenda kuwalipa. Kwa hiyo kwangu mimi leo Ahmad Ally kwenye plani yake ya mchezo inaweza kawa imekamilika kwa asilimia zaidi ya 85. Asilimia ambazo zimebaki ni wachezaji wameshindwa kwenda kukamilisha kile kitu ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji, lakini kwa asilimia kubwa mwalimu Ahmad Ally ameweza kufanikiwa kwenye mchezo wa siku ya leo.
Sawa, ni namna ambavyo wamefanikiwa leo JKT Tanzania, tukianza kwa mchezaji mmoja mmoja, performance yake wale ambao wameng'aa sana. Kuna wengine ambao wapo tumezoea kuwaona, akina Maka Edward amecheza Yanga wakati ule Yanga ya Bakuli, lakini pia kuna wengine Ismail Azikada anaifahamu Yanga, amecheza nao akiwa yuko Azam, Machezo anaifahamu akiwa Polisi Tanzania, kina Kichuya, wachezaji wengi wengi. Lakini mimi nilivyoona kikosi kinaanza, Bryson sikumuona, Edward Songo sikumuona, na kama kuna wengine nitakuwa nimewasahau. Ndemla naye ameingia kipindi cha pili na wachezaji wengine wale ambao tumezoea ni ile cream ya JKT Tanzania. Alipata mashaka kidogo kwangu mimi, lakini sijui mwalimu alikuwa na mbinu gani. Sasa tuwatazame hao wachezaji kuanzia kwenye mstari wa nyuma wa golikipa mpaka mabeki wake, kwa namna ambavyo wakiongozwa na Edison Katanga waliweza kuwa imara leo na kuwadhibiti sana kina Prince Dube, hawakufurukuta na wala kuonekana hadi huyu Musonda kaingia. Mwisho wa siku alikuwa anatoa maboko tu, watu wasema mtoeni mtoeni.
Unajua wachezaji wa JKT leo hii walikuwa makini sana katika kufuata maelekezo ambayo mwalimu wao aliwaambia. Yanga ni bora sana maeneo ya pembeni na hata katikati. Na ukiangalia jinsi ambavyo JKT walikuwa wanacheza, walikuwa bora sana katika maeneo ya pembeni kuwazuia kina Baka pamoja na Israel Mwenda, lakini katikati pia wamefanikiwa kuwazuia kina Pacome, kina Aziz Ki na wengineo. Kwa hiyo kwenye ishu ya mchezaji mmoja mmoja, wapo wachezaji ambao wameperform vizuri hasa kwa upande wa JKT, ukianza na Wilson Nangu, beki wao wakati ambaye anatumia mguu wa kushoto. Ni beki ambaye amefanya blocking nyingi kwa katika mechi ya leo. Kuna mashuti ambayo yalikuwa yanapigwa kuelekea golini ameblock, lakini pia kuna penetration pass ambazo zilikuwa zinapigwa katikati ya mabeki ameblock, na pia ni beki ambaye alikuwa na energy kubwa sana ya kukaba, amejituma mno kwa ukimwangalia jinsi ambavyo alikuwa anacheza. Lakini goalkeeper wao Yakubu Selemani naye alikuwa bora sana katika mchezo wa leo hii. Kuna saves ambazo amezifanya na ameisaidia timu yake kutoruhusu bao. Mchezaji mwingine ambaye ameperform ni Nasoro Hassani Maulidi Machezo, ambaye kiukweli katika eneo la kiungo unajua wao JKT waliwekeza sana katika eneo lao la kiungo.
Machezo.
Ukiangalia mwanzo walianza na Ali Nganzi kama kiungo mkabaji ya mchezaji wa zamani wa Prisons na ambaye alifanya kazi kubwa sana ya kukaba pale kati, lakini baadaye mwalimu anamtoa kipindi cha pili anamuingiza Maka Edward ambaye naye anaingia katikati, anazidi kuboresha katika lile eneo.
Alikuwa mchezaji wa zamani wa Prison yule.
Hassan Nasoro Maulidi anakaba, anatulia na mpira, anaifanya timu inakuwa inatulia, wanakuwa hawana pressure. Wakipata mipira unaona jinsi ambavyo wanapiga pasi fupi fupi alafu wanasogea mbele. Gamba Matiko mshambuliaji wa klabu ya JKT japokuwa hajafunga, lakini kwa approach ambayo mwalimu ameingia nayo ya kutafuta sare au ya kuto kufungwa, unaona ni mshambuliaji ambaye kwanza alikuwa anakaa zaidi katika eneo la mbele, anacheza jirani na Ibra Baka, anacheza jirani na Dickson Job, sometimes mpaka Aucho unaona anarudi chini kabisa ili kuweza kumzuia. Ni mchezaji ambaye alikuwa anakaa na mipira, anajitahidi akipata mpira cha kwanza anaulinda, alafu anasubiri wenzie watoke nyuma waende wakashambulie. Angalia jinsi ambavyo Najim Magulu ambaye anacheza winga ya kushoto, lakini alikuwa hachezi zaidi kushoto.
au hachezi zaidi kushambulia. Yeye ni winga lakini alikuwa anakaba zaidi. Israel Patrick Mwenda hakuwa bora katika ule upande kwa sababu alikuwa anakutana na changamoto ya uwepo wa mtu ambaye alikuwa anamzuia. Kwa hiyo karibu wachezaji wote wa JKT Tanzania wamefanya vizuri. Hata Edson Katanga mwenyewe, japokuwa kipindi cha kwanza kuna mistake ambazo alifanya, kuna mpira ambao alifanya makosa na Mzize akapata nafasi akapiga shuti ambalo lilikuja likaokolewa na golikipa wao Yakubu Selemani. Kwa hiyo kwa upande wa JKT wachezaji wote na wapongeza, wamefanya vizuri kwa kwanza kumsikiliza mwalimu wao. Hata pale kuanzia dakika ya 80 wachezaji walikuwa wamechoka na Yanga walidominate game kwa kiasi kikubwa sana, lakini licha ya wachezaji kuchoka bado concentration ilibaki mchezoni na wakafanikiwa kuwadhibiti Yanga.
Mchezo wa mwisho wa Yanga waliocheza dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Meja Jenerali leo ni kutokana na ubora waliokuwa nao JKT, ama pia inamaanisha kwamba uwanja nao umezuia ama wazuia wao Yanga pia kushindwa kupata matokeo, kwa sababu kuna yule mwalimu anasema namna ambavyo labda tulikuta nyasi ni ndefu sio na vitu kama hivyo, labda vitu kama hivyo. Ali Luambano,
Uwanja huwezi kwa sababu yani moja kati ya pitch bora sana zenye nyasi asilia, basi huwezi kuacha kutaja uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, miongoni mwa viwanja vizuri sana kuweza kucheza. Yani leo Young Africans kuto kupata matokeo, Yanga kuto kupata matokeo leo, sababu moja tu ni ubora ambao wako nao JKT. JKT walikuwa na ubora mkubwa sana kwenye maeneo mengi, kwenye eneo la benchi la ufundi, mbinu ambazo walikuwa wameingia nazo walikuwa na ubora mkubwa sana. Ukiangalia wachezaji, implementation ya kile ambacho mwalimu alikuwa anakitaka wamekifanya kwa ubora mkubwa sana. Wachezaji wa JKT leo wamevuja jasho jingi sana kuweza kuhakikisha kwamba wanaipata hiyo alama moja. Ukiangalia wamekimbia kilomita nyingi sana. Kama tungekuwa tuna takwimu za kupima mchezaji gani ambaye amekimbia kwenye eneo kubwa, unaweza kuona kwamba labda wachezaji wa JKT Tanzania wamekimbia eneo la kilomita nyingi zaidi kuliko
kuna wakati nilihisi kama wanakata moto eh?
No, kwa maana ya kwamba muda unavyozidi kwenda hauhitaji tena kukava eneo kubwa, kwa kuwa tayari Young Africans wako kwenye pressure kupata matokeo. Wewe zuia na idadi kubwa ya watu, kwa kuwa Yanga wanakuja na idadi kubwa ya watu kuja kushambulia kwenye eneo lako. Kwa hiyo na wewe pia hauhitaji pia kuwa na wachezaji wengi ambao mtapishana kwenye dakika zile za majeruhi. Hizo ndo dakika ambazo unapokuwa na wachezaji wenye daraja la juu wana uwezo wa kwenda kuamua matokeo. Unaangalia shot ambayo ilikuwa blocked ya Stephane Aziz Ki, zile ndo nyakati ambazo kama yule mchezaji asingekuwa kwenye ile eneo, basi Stephane Aziz Ki huenda angeweza kwenda kuisaidia Young Africans kuweza kupata matokeo. Kwa wao walichokuwa wanakifanya, kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, walikuwa wanapunguza eneo la kuzuia. Ulikuwa unaona kuna kipindi walikuwa wanaanza kuzuia kwenye mstari wa juu, muda ulivyokuwa unazidi kwenda wakawa wanazuia kwenye mid block. Muda ulipokuwa unatamatika kabisa kuanzia dakika ya 85, ulikuwa unaona wote wamerudi kwenye low block, wanazuia kwenye eneo la chini na wakisubiri kuweza kutoka kwenye counter attack. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa sababu kubwa ya Young Africans kushindwa kupata matokeo ni ubora wa JKT Tanzania. Leo walikuwa na ubora mkubwa sana kwenye maeneo yote. Kuanzia kwenye benchi la ufundi walikuwa na plani nzuri, wachezaji wameenda kukifanya kile ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji. Lakini kitu ambacho nilikuwa nimekishangaa leo kwa mwalimu Hamid Miloud, moja kati ya vitu ambavyo amepishana navyo yeye ambavyo alivifanya kwenye interview yake ya kwanza, moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza isema kwamba the winning team never change. Na ukiangalia Young Africans kwenye michezo kadhaa ambao alikuwa anapata matokeo, kikosi chake ulikuwa unamuona Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua ndio ambao walikuwa wanaanza kwenye hilo eneo. Lakini pia Kibwana Shomari pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa anapata nafasi, lakini mara baada ya mabadiliko ya muda mfupi Kibwana Shomari hajacheza mchezo wa pili, huyu hajacheza. Leo Stephane Aziz Ki hajapata nafasi ya kuweza kwenda kuanza kwenye huu mchezo. Kwa hiyo unaweza kuona pia kuna mabadiliko ambayo alikuwa anafanya ambayo timu ilikuwa inaanza kutengeneza rhythm au namna ya uelewano kwenye eneo la mwisho. Mwalimu anapoanza kuanza kuingiza mabadiliko katikati ya ligi, wakati wale ambao walikuwa wanapata nafasi ya kuanza, kuna kitu ambacho walikuwa wanakifanya, kuna kitu ambacho huwa wanakwenda kudisturb. Ukimwangalia Chama pamoja na Stephane Aziz Ki, wote ni bora kwenye kutengeneza nafasi, lakini wana utofauti kwenye kutengeneza nafasi. Stephane Aziz Ki ili atengeneze nafasi ni bora sana kwenye kupiga pasi za mwisho, kwa maana kwamba miongoni mwa wachezaji ambao ni bora sana kwenye kufanya penetration pass. Chama Clatous yeye ni bora zaidi kwenye kutengeneza nafasi mpaka atakapokuwa ana uwezo wa kupunguza wachezaji wawili watatu, then nafasi inapatikanika, anakwenda kupiga pasi. Kwa hiyo unapomweka Pacome pamoja na Clatous Chota Chama kwenye mchezo, maana yake unakuwa na wachezaji wa aina mbili ambao wanafanana sifa wacheze kwenye hilo eneo. Na leo ulikuwa unaangalia walikuwa na JKT walikuwa na idadi kubwa sana ya wachezaji. Kwa hiyo Pacome alikuwa akimpunguza mtu wa kwanza, mtu wa pili ameshakuja kuchukua mpira anaondoka. Chama pia alikuwa akifanya hivyo, anapata mtu mwingine ambaye anakuja na win mpira anaondoka. Kwa hiyo moja kati ya Dua ambayo inafanya vizuri ndani ya Young Africans, na katika hii michezo ambayo Young Africans walikuwa wanashusha vipigo vizito dhidi ya wapinzani, alikuwa anaanza Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki. Hao ni wachezaji wawili ambao wanatofautiana sifa. Pacome Zouzoua ni mzuri sana kwenye kufanya dribbling, mzuri kwenye kuwa beat defenders. Stephane Aziz Ki yeye ni mzuri kwenye kupiga penetration pass. Na ili uweze kuwa na timu bora, lazima uwe na wachezaji ambao wana sifa tofauti tofauti ndani ya uwanja. Hata uwe na wachezaji bora kiasi gani, kama wanafanana sifa, ni ngumu sana kuweza kupata hiyo balance ya timu.
Kwa hiyo Pacome na Aziz Ki ni kwamba sifa zao zinafanana na ndio maana.
No, ulikuwa unahitaji kuweza kuanza na mchezaji wako ambaye ana perform vizuri hususan kwenye eneo la kutengeneza nafasi.
Sawa, Ali anamaliza hivyo kwamba kuna michezo mingi sana ambayo imechezwa na pia kesho mnyama na kibarua kingine. Na mimi kesho nitakuwa KMC nitakuletea matangazo ya moja kwa moja ya Jean Charles Ahoua. Leo nitafanya mazoezi ya kumtamka wa mimi leo mpaka kesho akifunga goli. Nilishereheshe. Wataendelea hivi JKT Nation ama ni leo tu wanasema nguvu ya soda?
JKT hiyo ndo staili yao ya uchezaji. Wana safu ngumu ya ulinzi, lakini changamoto yao ni kwenye safu ya ushambuliaji. Mimi nategemea wataendelea kuwa na performance ya aina hii. Hata ukiangalia kwenye mchezo wao ambao walicheza dhidi ya Simba katika uwanja wa KMC, walipambana, lakini baadaye mwishoni waka lose concentration, wakafanya makosa, wakasababisha penati na Simba wakaja wakapata bao mwishoni. Kwa hiyo hiyo ndo staili yao ya uchezaji, hasa wakiwa nyumbani. Wametoka wana mechi nyingi ambazo wametoka sare ya bila kufungana. Inaonekana ni timu ambayo ina safu bora ya ulinzi lakini haina safu bora ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwa walichokifanya leo hii, ile ni staili yao na ile ndo namna yao ya uchezaji. Kwa hiyo naamini kabisa na JKT
Kushikilia bomba.
wataendelea kushikilia bomba vile vile.
Na hawajasajili, hawana usajili wa kutiisha kiivo yani.
Kwa hawana usajili wa kutisha, lakini hata wachezaji wao waliopo, changamoto yao ni kwamba hawa perform. Mchezaji ambaye anaongoza kwa mabao kwenye timu yao ni John Bocco ambaye ana mabao mawili,
Ana magoli mangapi? He.
Na alifunga kwenye mchezo mmoja.
nayo alifunga kwenye mchezo mmoja
Aya, shikilia hapo hapo. Sio dhidi ya Tabora United kweli?
dhidi ya Tabora.
Aya, kwenye line ya simu niko na mwakilishi habari za jioni mimi.
Katika wametoka draw katika michezo 8 ambao wametoka sare JKT msimu huu. Michezo 6 ni sare ya bila bila. Yaani katika draw 8.
Yeah. Suruhu ni 6.
Ni moja kati ya timu ambayo inaongoza kwa kutoa sare na Pamba.
Yaani katika draw 8 walizotoa, draw 6 ni za bila bila.
Hawajafungana.
Na wao wameshinda michezo 4. Katika hiyo michezo 4 walioshinda, michezo miwili wameshinda 1-0, 1-0.
Na Weekend Gold alichukua alama kwake.
Yeah.
Alafu mchezo mmoja ndo wakashinda 4-2 dhidi ya Tabora
Tabora.
Tabora.
United, na mchezo mwingine wakashinda 2-1 dhidi ya Coast.
Waliotea Tabora.
Hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo wana safu bora sana ya ulinzi.
Mimi sitaki kuamini kama JKT wana safu bora ya ulinzi, hapana. Kwa sababu wanaruhusu magoli pia wanafungwa.
Unajua magoli yaliyofungwa kwa idadi ya mechi wamefungwa goli 11.
Sio mengi,
Kwenye wamefungwa mabao
Katika msimamo.
goli 14.
11. Wamefunga goli 10 na yes, wamefungwa goli 14, wamefunga goli 11. Kwa hiyo ukikaa ukiangalia kwenye hizi goli 14 kwenye michezo 18, wastani wa haupatikaniki hata wastani wa bao moja.
Kwa hiyo ina maana kila mechi hata goli moja kila mchezo.
Kwa hiyo kwangu mimi sio idadi kubwa sana kwa timu kama JKT. Ila kuna yeah.
Kwa hiyo hali hapo hapo nataka nikuulize, kwa hiyo wajina wako wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kupanda kufundisha timu kubwa na kuwa na matokeo mazuri, kwa sababu ni matokeo mazuri kwenye career yake ya ukocha.
Kabisa. Binafsi anafanikiwa na anaonyesha kwamba ana future nzuri, kwa maana kwamba kama ataendelea hivi, maana yake pia anaweza kuwa ni miongoni mwa walimu ambao watakuja kuwa na msaada mkubwa sana kwenye taifa letu.
Okay.
Nakumbuka tuna walimu wazao wachache sana kwenye ligi yetu. Nadhani mpaka hivi sasa walimu wazao ambao wanafundisha ligi hawavuki 6. Nazungumza Ahmadi Ally, unazungumza Juma Mgunda, unazungumza Meki, Juma Mwambusi pamoja na Baresi.
Amadi, Juma Mgunda, Juma Mwambusi, Meki na Baresi.
Hao ndo makocha ambao wako kwenye ligi yetu pekee. Na kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa tunahitaji pia kuzalisha makocha bora wazao. Kwa hiyo Ahmad Ally ni miongoni pia mwa makocha bora wazao ambao wanafanya vizuri, na tumeona katika siku za hivi karibuni ameanza kujumuishwa kwenye timu ya taifa na alifanya vizuri pia, alichukua timu ya taifa kwenda Zanzibar, japo matokeo hayakuwa mazuri, lakini kuna kitu ambacho alianza kuki-implement kwenye timu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi binafsi naona sasa kwamba kwa Ahmad Ally ana bright future, anaweza kuja kwa miongoni mwa walimu bora sana wa wazao kama ambavyo ilivyokuwa kwa kina Mecky Maxime na kina Juma Mgunda. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nakiona. Lakini kuna swali ambalo ulimuuliza Nation kuhusu kwamba unaiona wapi JKT Tanzania, kwa maana kwamba wataendelea hivi au JKT Tanzania wanaweza kuja kupotea. Mimi binafsi kwa JKT Tanzania siwaoni kama watakuja kuwa yani wanaweza kufika pale juu,
Jua wafiki.
ila yani kwa maana kwamba kwenye top 6 hapa siwaoni, lakini naamini ni miongoni mwa timu ambazo zitakuwa zina challenge dhidi ya timu kubwa, lakini kuweza kuchallenge dhidi ya timu ndogo itakuwa changamoto.
Watakuwa wako salama. Top 10. Ndio.
Kwa nini itakuwa changamoto? Sio kwa sababu labda wana timu mbovu, hapana. Kwa JKT Tanzania mechi nyingi ambazo wanacheza vizuri ni zile mechi ambazo wao wanacheza kama second team. Kwa zile mechi ambazo wao wanaingia kama timu ya pili uwanjani huwa wanacheza vizuri sana. Kwa hiyo wakicheza na Simba unaona kabisa kwamba ile performance ilikuwa bora sana kwa kuwa wao walikuwa timu ya pili uwanjani. Walicheza na Yanga game ya kwanza ilikuwa ni mechi nzuri sana kabla ya kadi nyekundu ambayo alipata golikipa Dennis Richard nadhani. Mechi ilikuja kubadilikia hapo, lakini kabla ya hapo walikuwa wanatoa mchezo mzuri sana. Hata kwenye game ya kwanza dhidi ya Azam FC ambayo ilitoka sare bila kufungana ulikuwa unaiona JKT. Lakini changamoto ya JKT ambayo inakuja ni zile mechi ambazo JKT Tanzania anahitaji yeye kuwa timu ya kwanza. Unapokwenda kucheza na timu kama Ken Gold, wewe unatakiwa uwe timu ya kwanza. Hapa ndipo ambapo unaweza kuona udhaifu mkubwa sana wa JKT Tanzania, kwa maana kwamba wao pia wanahitaji kuweza kupossess, waweze kutengeneza mashambulizi. Idadi kubwa sana ya wachezaji wanakwenda kushambulia kutoka kwenye eneo lao kwenda kwenye timu ya mpinzani, na wao pia wamekuwa wakiadhibiwa kwenye counter attack pindi ambapo wanakwenda kucheza na timu ambazo ziko chini yao. Kwa hiyo na hizi ndio timu ambazo ziko nyingi zaidi kwenye ligi kuliko hizo timu za juu ambazo unaweza kuzungumza hapa ni timu 4 pekee.
Kama ni 4 tu, yes, Azam, Big Stars, Simba na Yanga.